Marriage.
Hata leo amekuja hapa, lakini hakuna mawasiliano mazuri na mkewe na mumewe.
Even today he came here but does not have good
Naona wako watatu.
communication with his husband. There are three of them.
Kuna ushirikina na maagano yalifanyika huko kwenu,
There is evilish covenant between you,
lakini leo hiyo nguvu inakuachia.
but today that power is going to depart from you.
Hautaona magomvi tena yakiendelea kati ya wewe na mwenzako.
You will not see the fightings between you and your man or husband.
Hakutakuwa tena na kupigana
There will not be any fightings or quarrelings
kwa neno hili.
from this word.
Kuna mtu yuko hapa
As a person is here,
hajui pesa yake inavyotumika, kila anavyoingiza matumizi yake sio mengi, ila kuna siku anaona laki hamna,
does not know how the money is used, but the money is taken away from him or her.
kuna siku anaona yani hela nyingi imepotea,
He just sees a lot of money is departing from him.
na uona uchawi uliotukuka
I see great evilish in that person.
na nyoka alikuwa amesimama katikati ya kipato chako.
And the devil standing between your income.
Na hivi ninavyoongea,
And by the way I speak,
unaona kuna nguvu katika mkono wako wa kushoto
you see there's a power in your left hand.
inatoka.
It's coming out.
Hiyo roho haitakutesa tena.
That spirit will never torment you anymore.
Hebu punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Tumekuja kwenye nyumba ya maajabu, amen.
You have come to the house of miracles.
Mimi nilipanga nihubiri, lakini hana ratiba yake.
I plan to preach, but he has his own timetable.
Yote katika yote, hutarudi kama ulivyokuja.
All in all, you will never be the same as you are here.
Utakuwa ni mtu mwenye bahati kuliko mtu mwingine yoyote.
You're going to be a lucky person more than anyone else.
Laana ile iliyokufanya uwe mtu wa mikosi
The curse that made you to be a weak person, it will not stay with you anymore.
haitakaa na wewe tena. Imani.
Then you should create faith.
Chochote utakachokisema kitatokea.
Anything that you say, it should happen.
Ukisema ni vizuri sana ukimruhusu Mungu aweze kutawala maisha yako.
It is very important to let God lead your life.
Timotheo wa kwanza 6:12 anasema,
1 Timothy 6:12.
piga vita vile vizuri vya imani,
Have a good fight in faith.
shika uzima ule wa milele ulioitiwa,
Hold on to an everlasting life.
ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
You should hold good testimony to your people.
Kwa hiyo tunaweza kusema imani ni kuwa na tumaini la hakika katika Mungu.
So we say faith is having hope.
Ni tumaini la hakika kabisa,
It is a surely hope.
kwa sababu imani ni nafsi,
Because faith is a soul.
na kiumbe chochote chenye nafsi kina uhai.
And any creature that has soul, then that means it has a life.
Kwa hiyo ukisema iwe hivi, maana yake ni kusema umesema pawe hai,
Then when you say it will be like this, then that means you're saying it should be alive.
kwa hiyo patakuwa hai tu.
Then it will have life.
Lakini jambo la tatu, imani ni kama uumbaji.
Third thing, faith, when you have it,
Basi wewe utakuwa mzima
then you will be healthy.
na utakuwa mtu mwenye baraka za Mungu.
And you will be a very blessed person.
Ndio maana neno linasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
That is why the ICT to be known worldwide.
Tutamtangaza Yesu afuefata ajulikane kupitia Pastor Philip.
We will announce the Jesus of Ephphatha to be known through Pastor Philip.
Kwa hiyo kwa sababu ya imani walionayo, ICT itafanya vizuri.
Because of the faith that they have, ICT will do good.
Kwa hiyo upande wowote unahitaji imani.
Any creation needs faith.
Mtu mwenye imani ni muumbaji.
A person with faith is a creator.
Akiwa askofu atasema Nazareth inaenda kuchanua, na kweli Nazareth inaenda kuchanua.
Even a bishop, when it says the Nazareth will be there, and Nazareth will be prosperous.
Atasema upendo inaenda kuchanua.
He will say love is good.
Askofu ambaye hawezi kuumba hafai kuwa askofu.
The bishop cannot create. That means that bishop cannot be a bishop.
Mchungaji ambaye hawezi kuumba hafai kuwa mchungaji.
The pastor cannot create, but he will not declare those difficult situations.
Yasema yale magumu, atasema katikati ya haya magumu yanaenda kupatikana mambo makubwa na ya kushangaza, kwa sababu imani na uhai.
He will say in the middle of these difficulties, there are going to be available big things and prosperous things. Because faith has life.
Imani ni nafsi kamili.
Because faith is a soul life.
Imani ni uumbaji.
Faith is creation.
Ukisema mimi nitapandishwa cheo, hata kama sio wakati wa kupandisha cheo, basi ile imani inaenda kukupandisha cheo.
When you say I'll be promoted, even though it's not the time to be promoted, that faith is going to promote you.
Ukisema biashara zangu, kampuni yangu inaenda kupanuka sana, no matter changamoto gani unakutana nazo kwenye kampuni yako, lakini mabadiliko kwenye mambo yake.
When you say my company will be very big, no matter what you're going through in your company, create the changes in these things.
Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa na imani ili uweze kujiumbia mambo yako.
Then you need to have faith so that you create your things.
Kwa kadri utakapokuwa na imani kubwa,
The more you have bigger faith,
ndivyo mambo yako yatakavyokuwa makubwa.
the more your things will become bigger.
Kwa hiyo usiogope kuumba mambo makubwa.
Do not be afraid to create big things.
Ukiona kwamba haya makubwa sio kwa ajili yangu, akaumba mtu, akaumba wanyama, akaumba vitu vyote, na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa yeye ambaye ni Mungu wa mbingu na nchi.
When you see that these big things are not for you in heaven, is the creator. He created animals and birds. And we were created in his image. And that is God of heaven and earth.
Kwa hiyo sisi ni waumbaji.
So we are creators.
Katika mji tunaokaa tunautabiria habari njema kwamba kuanzia mkuu wa mkoa mpaka aliye chini katibu kata watatenda haki katika mkoa huu.
In the city that we are living, we declare good news that from the higher place in the government and to the lower place of the government, they will do good because of the faith that we have.
Kwa sababu ya imani tulionayo, tunaweza kubadilisha utawala wa mkoa huu, tunaweza kubadilisha miundombinu ya mkoa huu, tunaweza kusababisha huduma za afya na elimu katika mkoa huu.
We can change the rotation of this region. We can make the changes in our situations, in the Tanzania nation.
Mungu anatafuta waumbaji. Kitu kinatokea Tanzania leo.
He has created something is coming out of Tanzania.
Amepatikana rais ambaye anatengeneza njia,
We have gotten a president who makes a way.
lakini aliyeumba ni nabii.
But who created is Apostle Josephat, because he said this is how it will be this election.
Alisema ndivyo itakavyokuwa kwenye uchaguzi huu. Atapatikana rais atakayekuwa na sifa moja, mbili, tatu.
We will get a president with these characters.
Na ndivyo ilivyo leo.
And that is how it is today.
Na mimi kama mwana wa Josephat nikiwa nimesimama katika mji huu wa Mbeya na Songwe, ninaumba mambo ya utawala mimi mwenyewe.
And me, as a son of Josephat, like I've stood up in this region, I'm creating good things.
Nitasema katika jimbo hili na jimbo hili nataka mbunge mwenye sifa hizi.
I will say in this city, in this city, I will need this kind of leader.
Basi huyo mbunge ndiye atakayepatikana, awe anatoka chama tawala au chama pinzani.
Then that leader will be there. Even though they come from different parties.
Nitakachoumba mimi ndicho kitakachotokea.
What I create, that is what will happen.
Narudia tena, nitakachoumba mimi ndicho kitakachotokea.
I repeat again, what I create, that is what will happen.
Siko hapa kuogopa watawala au kuogopa wenye nguvu na mamlaka.
I'm not here to be fearful to those leaders of the government or to be fearful with the people of power.
Wao wanatakiwa wamuogope Mungu ninayemtumikia, wajitiishe chini ya huyu Mungu, kwa sababu huyu Mungu ni muumbaji.
But they should fear the Lord I'm serving. They should be put down in this, because this God is a creator.
Akisema mtoe huyo atoke, tutamwambia wewe toka.
When he says this person should be removed, then that person will be removed.
Kama hataki, tutapeleka kifo afe.
And when he does not want, we will send death.
Maana mamlaka ya kuumba kifo tunayo pia,
Because we have the authority to make death.
mamlaka ya kuumba uhai tunayo pia.
We have the authority to make life.
Maana imani ina uhai.
Because faith has life.
Hebu punga mkono wako kama unaelewa.
Wave your hand if you understand.
Punga mkono wako kama unaelewa.
Wave your hand if you understand.
Punga mkono wako kama unaelewa.
Wave your hand if you are standing.
Punga mkono wako kama unaelewa.
Wave your hand if you are understanding.
Sitakuwa na chama chochote.
I will not have any kind of party because I'm not a CCM member or Chadema member.
Mimi sio CCM wala sio Chadema. Nitakuwa mlezi wa vyama vyote, wa changamoto wote, nikiwaambia hii Mbeya ni ya Mungu.
To give them the challenges, I should tell them Mbeya is for God.
Kama mnataka kuwa viongozi hapa Mbeya, basi lazima mumuhofu Mungu na kumheshimu Mungu.
If you want to be leaders, then you need to go back to honor God.
La hamfanyi hivyo, hampati hizo nafasi.
If you do not want that, then that means you don't get that leadership.
Wakiwa wababe watakufa hata kwa ajali, watakufa hata wakiwa vitandani.
They will die when they are on their beds.
Sitakubali Mbeya na Songwe itawaliwe na viongozi ambao hawana hofu kwa Mungu.
I will not agree for our region to be involved with these people who do not fear God.
Nasema mbele ya madhabahu ya Mungu, I will never ever. Kama ambavyo baba yangu neno lake linaishi,
Like my father's word lives,
neno langu pia litaishi Mbeya.
then my word will live in there.
Fahamu ya kwamba imani ni Mungu mwenyewe.
Know that faith is God Himself.
Yaani ukiwa na imani maana yake wewe una Mungu.
When you have faith, then that means you have God.
Kwa hiyo ukiwa na Mungu hakuna cha kukutetemesha, hakuna cha kukuyumbisha.
Then when you have God, there's nothing that should be fearful to you. Nothing will dissemble you.
Waliwatesa manabii wakawafunga na kuwapa mateso mengi,
They tortured the ancient prophets
wakijua kwamba sasa imekuwa.
to know that the things will go according to their ways.
Wale wanaosema sema ovyo tumewanyamazisha.
The people are just talking randomly. We have kept them quiet.
Huwezi kumsimamisha Mungu aliye ndani ya mtu.
You Stop God who lives inside of a man.
Utaweza kuusimamisha mwili tu kwa kitambo,
You can only stop the body for a while.
lakini roho ile iko na nguvu ile ile.
But that spirit is having the same power.
Kile kitambo kikiisha, ile roho hainyamazi, inaendelea kufanya wajibu wake.
When that session is over,